Nilikupromise kwamba leo nitakuwa na interview na Alikiba, yani baada ya kukutana naye airport. Ilikuwa ni Friday wakati natoka pande za 255 kudrop pande za 254 pande za Kenya, au vipi? Tulikuwa tumechill na mshikaji wangu Ali K, au vipi? Tulikuwa tumechill business na vitu kama hivyo, umeona? Piga story nyingi, tumeenjoy moment nyingi sana kwenye ndege. Baada ya hapo kushuka, nikaona isiwe kesi, kwa nini simpe kipaza cha On Point Alikiba, piga story na sisi, au vipi eh? E bana, baada ya Aje, bonge moja la track ambayo ameweza kudropisha ikafanya vizuri sana, ni track gani ambayo inafuata nyingine kali like noma noma?
Kuna hashtag nimeanza sasa hivi itafuata collaborations na pia kutakuwa na featurings, lakini pia kuna bonus track ya Aje remix before, I mean after nikishatoa nitatoa vitu vingine.
Ambayo remix Aje itakuwa nani tena?
Ile nilofanya na MI.
Eh, ile ile itakuwa katika muundo mwingine, ladha.
Ile ile, yeah. Lakini imebadilika kabisa, imebadilika kabisa, so itakuwa video tayari vile vile. Kwa hivyo ni kitendo cha kuwapa watu na wakapata ma full flavor.
Okay, inayofuata itakuwa ni collaboration, utakuwa umesimama mwenyewe
Sasa hivi ni mwendo wa collaboration kwa sababu ya tumetoa nyimbo nani, nyimbo ya peke yangu. Sasa hivi itafuata collaboration, alafu after tena itafuata nyimbo yangu, afu itafuata collaboration.
Na zote zitachelewa ndani ya mwaka huu au mwakani?
Ndani ya mwaka huu nitatoa ngoma kama tano hivi.
Tano.
Mhm.
Ah, yeah, uko serious. That's good, that's good.
Alafu fikiria ni muda gani ulivyokuwa mchache. Yaani mimi sitaki uongo uongo sasa hivi. Kwa hiyo sio sasa hivi niko serious.
Yani sasa hivi uko serious, kazi kazi yani.
Niko serious before lakini sitaki uongo uongo.
Ah, okay. Yani ile mashabiki kusubiria kwa muda mrefu sasa hivi yani hamna tena kwa Alikiba hiyo.
Yeah. Just like nilivyokuwa nimesema before kwamba it's a bumper to bumper, kwa hivyo wao watapata flavor wanayostahili. Eh?
Yeah, inayostahili.
Watapata flavor wanayostahili ya. Kwa hiyo nimewaandalia vitu ambavyo na imani kabisa kwamba nitatoa ngoma ambayo itawafurahisha na kila ngoma of course inakuwa tofauti. Ndio versatility yenyewe hiyo, unaelewa?
Okay, so inayofuata atakuwa kashirikishwa mnyama gani baada ya MI kwenye Aje?
Siwezi kusema kwa sababu nikisema nitapoteza
Nikupe mji au?
yaani sijui nipe nini. No, yaani siwezi kusema kwa sababu nitakachokuwa nimekisema sasa hivi
Okay, Nigeria, South Africa.
siwezi sema mzee.
Utaki hata kutoa hata.
Yaani inaitwa chini ya maji.
Okay, na utaratibu wa kuiachia itakuwaje? Utaachia tu kama Aje au itakuwa official release kwenye radio station?
Utaratibu wa kuachia of course, tunajua mpaka tukae na management tujue tunaachia kwa staili gani, kwa sababu hatuachii always inakuwaga tunafanyaga vitu tofauti tofauti, lakini hatutaki kufanya nani ideas na nini na nini. Unajua ukiwa mbunifu na utamani pia kufanya vitu vingine kitofauti sana. Kwa hivyo tutakaa chini na management na tujue jinsi gani tunaiachia hii nyimbo.
Okay, haina noma mwanangu.
No problem.